Kwa majina yangu naitwa JB Massawe au Justine Massawe. Ni mfanyabiashara katika soko hili la Kariakoo, lakini pia ni mjumbe katika halmashauri kuu ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Kwa kweli tulipatwa na taharuki toka jana asubuhi wakati tukio hili lilipotokea, na baada ya kupata hizi taarifa tulihakikisha kwamba kama viongozi tunafikisha taarifa haraka kwa vyombo vya habari ambao tuliamini ni wasambazaji wa habari kwa haraka, lakini pia tukawasiliana na viongozi wa kimkoa, viongozi wa kiwilaya na viongozi wa kikata hii ya kwetu, na mwisho wa siku tukapata ushirikiano mkubwa wa viongozi wengi ambao walifika mahali hapa. Tulishuhudia mkuu wa wilaya anafika hapa jana asubuhi mapema, mkuu wa mkoa akafika jana asubuhi mapema,
Muhimbili, akiwepo mkurugenzi wa Muhimbili ndugu Jabali, ndugu Janabu yuko hapa.
wakurugenzi kadhaa wakafika mapema, lakini pia tukashuhudia vifaa vya taasisi za uokozi kama fire wako hapa, tukashuhudia na maofisa kutoka hospitali ya taifa Muhimbili akiwepo mkurugenzi wa Muhimbili ndugu Jabali, ndugu Janabu yuko hapa, na tukaona wanaendelea kufanya kazi yao kwa wakati kama ilivyokuwa inapaswa. Na hata hivi leo tumeamkia hapa baada ya kazi kubwa ya jana ya kuokoa, na leo tumeamkia hapa tena tunaendelea na uokozi dhidi ya ndugu zetu hawa ambao wamepatikana na kadhia hii ya kwenye hili jengo lililoporomoka. Wengi jana walisema jambo hili wanalolifanya hao wataalamu sio, lakini mpaka leo tunashuhudia kwamba hii ndio njia bora na sahihi ya kuweza kuokoa watu, kwa sababu hadi leo tunashuhudia watu wanaondolewa katika vifusi wakiwa hai. Lakini jana tungefuata njia ile ambayo walikusudia wananchi kwamba tulete greda tujaribu kuondoa kifusi, yumkini tungewafukia wengi na wengi wasingepata namna ya uhai hata sasa. Kwa habari ya usalama binafsi, tuna kila sababu ya kuwapongeza vyombo vya ulinzi na usalama, na tunafanya hivi, tunawapongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa sababu hatujaona uhalifu wowote uliofanyika. Lakini pongezi ziende kwa JWTZ ambao wamekuwa hapa na majeshi mengine, vyombo vya ulinzi na usalama, kwa jinsi ambavyo wameweza kudhibiti hii hali, na mwisho wa siku hata sasa tunaona ni siku ya pili na hakuna malalamiko wala hakuna wizi wowote wa kitu chochote ambacho kimeibiwa mahali hapa.